Festus, Kemboi, Titus, Elijah, Ruben, Philemon, Victor, Enoch, Joshua, Kissinger, Kibet, Justin, finally Timothy. Nafikiria napoendelea, nafikiria nitachukua nafasi hii kumkaribisha mgeni wa heshima rasmi. Kamwa ale kongoi, kongoi kae kusitu yu itagat. Pia nitawakaribisha professionals wote wenye wako pamoja nasi siku ya leo. Pia nachukua nafasi hii kuwakaribisha administration pamoja machiefs wetu, pia na wanasiasa wenye wako pamoja nasi. Pia nawakaribisha wazazi wote, nawakaribisha wanafunzi wote wa shule ya msingi, shule ya upili, colleges na universities. Basi ningependa tu niende kwa ile historia mfupi juu ya hii organization yetu. So nafikiria nasoma kwa Kiingereza kisha naeleza kwa kifupi kwa lugha ya nyumbani. The organization was born way back in the year 2008. We held our first meeting in 29 December 2008 with very few members. Wakati huo tulikuwa tumesema ya kwamba tukitoa hii organization tukitoa 2008, na mkutano wetu wa kwanza kokikiyai tarehe 29, tarehe 26 9 December 2008. Na pia tulipatia jina hii organization yetu tukaiita Kibigos Visionary Team. Mission yetu ilikuwa to empower Kibigos youth for a bright future. Pia tukapatia vision ambayo ilikuwa to have a united social and level society. Kikitestai wakati huo kikitinye members ako biik chekibwa tuiyonoto tugul ko ki we were 70, total 70 members ndio walifika wakati huo. Na wenye walikuwa kwa mkutano wakati huo walikuwa primary leavers, wenye walikuwa wamemaliza darasa la nane wakati huo. Pia secondary students walikuwa wanafunzi leo kwa secondary schools, college and university students. By then there were very few. Last year, 2009, we held on 30th December. It was attended by 120 people, which was an increase from the previous year. Kitesak kidogo from 70 to 110. This year, mwakechigei chitugul, nafikiria kila mmoja ameona. It is nafikiria mimi mwenyewe nahesabu kama ni achievement kubwa sana, na ndawashukuru organizers na founders, na ningeomba tu ketestai kenam chito ak kebe tai, kebe tai, kebe tai, kebe tai kabisa. So wakati huu tulisema we saw it wise to involve everybody in the society. Tuliweka wazazi wetu, of which we normally call them our sole sponsors, ni wenye wanatusponsor kwa kila kitu, ndio tuwe na kitu kama ya leo ni kwa sababu ya wazazi wetu. Administration ilisema lazima wawe ndani, our chiefs, sub chief, village elders. Nafikiria nimeona kadha wa kadha mahali hapa. Na pia nafikiria ni through them that the information is well sensitized to the ground. Pia tulisema wanafunzi wote wa primary, wanafunzi wote wa secondary, lagok chebo colleges and universities. Akamwae kongoi kabisa amu kele tugul yuto betut rani. Professionals wa area, nafikiria pia nimeona mahali hapa. Akabaibai kabisa akamwae karibu. All youth out of school, nimefurahi kwa vile mito tugul ito, mito tugul ito, kongoi kabisa. Na everybody. Finally, Satar komwa ale the organization imekuwa na positive impact, imekuwa na matunda. Kesich matunda kong'eten kitou akoi rani.
Part of the organization, we have had a very significant increase of students entering to colleges and universities. Amwae ale kong'ete kakitou kokikotestai kotesokis idadi ya wanafunzi chejoinani universities ak colleges, akobo to be resources akere that is what has changed the society so much, especially our society. Pia mgeni wa heshima, nitasema ya kwamba hapo awali we had very few, kulikuwa na line moja tu ama mbili ya courses, watu wanafanya very few courses. But since then, since the birth of this organization, nataka niseme ya kwamba we have had a wide range and diversification of courses. Students venturing into various fields. Akufikiria boiboiyet kabisa, kwa vile wakati huu tukiongea namna hii, we have engineers within us in different levels. Na pia hatukuwa na madaktari, lakini wakati huu sasa tunasema ya kwamba tuna madaktari mahali hapa wenye wamesomea mambo ya biashara, akabwati ale boiboiyet amu maua tinye tai. Jambo lingine kwamwacha kama amwa kole we have had a positive recognition kwa mambo ya entrepreneurship, ng'alekab biashara na mambo ya farming, na nafikiria ni positive impact kwetu sisi kama wenye tulipanga aketau the organization. Mgeni wa heshima pia, nataka niseme pia tumekuwa na knowledge on emerging issues. Kama emerging issues ni vitu on health, kwa mfano mambo ya magonjwa. We now have the knowledge, tuko na idea about the coming diseases, ile magonjwa hatari hatari. Example ni ugonjwa wa ukimwi. Also I can also term it technology as a emerging issue, kwa vile wakati huu ketinye biik chekikwai computer. Computer imekuwa ni mache chitugul rani kwai computer na imekuwa ni kitu jambo la lazima. Akamwae kongoi ale from then mpaka wakati huu watu wengi wako na hiyo knowledge ya computer. Mabwati mami chi nengen kwai computer saizi. Ngitumie kung'ong. Akamwae kongoi kabisa. We also have an idea on environment. Kole environment, ukiangalia karibu kila village kuna tree nursery, kumaanisha ya kwamba tunajaribu kuconserve our environment, kupanda miti ili tuweze ku conserve chemchemi za maji. Pia soil conservation and water catchment areas. Mwisho kabisa, ingawa tumekuwa na hayo yote, tumefaulu kwa hayo yote, nitasema tu however, nitasoma kwa Kiingereza kisha nitajaribu kubadilisha kwa Kiswahili. However, we may claim that there is a tremendous improvement in community, but not fortunate to have even a single person, not even a single person studying in overseas or working in overseas, other than narratives or stories chemwowech boisiek wanatuambia kwamba those days walienda for the Second World War. I hope you remember. I hope you remember. Yeah, because kimwowech boisiek kole kikakiba boriot olin bo chumba. Kikakiba olin bo chumba. And maybe some few people who might have had a chance labda kwenda for a short term seminar ama course ya wiki moja ama wiki mbili tu na huko overseas. Otherwise hatuna hata mmoja, hatuna hata mmoja. So finally, to end, it is our plea, it is our cry, it is our hope, it is our wish that our yearning overseas, we are yearning to have somebody in overseas. So tunasema ya kwamba may you assist us to open doors so that we can have even a single person going to overseas. So even if it is a scholarship, wako mahali hapa, saidia sisi. If it is a job, wako mahali hapa, saidia sisi. So finally, I want to thank the organizers of this day. Ameche awekwa kongoi kabisa. Ameche awekyi kongoi wazazi chechok. Ameche awekyi kongoi wanafunzi wote. Ameche awekyi kongoi the administrators. Ameche awekyi kongoi chi age tugul nekemuch konyo betut nebo rani. Na kwa haya yote, ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu na niseme ya kwamba Mungu aweze kuwabariki.
Bas, kongoi, kongoi our chairman, akokonech report nebo tuiyoni sikimi.
Nafasi nebo amoche akochi kirwokin our area assistant chief siko recognize kityo our local leaders ako other chiefs and then akochi one of the professionals. Karibu kirwokin.
Bas, mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, Bwana Chepkole, ako professionals chemiu, ako wanafunzi, wazazi, abaibai rani kabisa amu kimite tugul. Katikechome tugul somanet. Ongelobokchigei eut yo. Thank you so much. Ngiro Johnny arap Kemei komenai ile katakomi sukul tai. Bas, hiyo mimi nafurahi kabisa. As ko kamache kityo amwa ale awekchi kongoi professionals chekibwat kole eme ketuiye ak keng'ololchigei amu makomi rani mbaret age neketinye eng koroni. Kakile mbar kikende olibo met. Siwendi chi komemoitosi ile keteswo kidogo, tiketesyin ng'o metitab chito age. Makekase nata yun ole ketokte ak iamate eng olobo tai na pia kou yotok. Ko kamache kityo ateb ale ng'o kirwokin age nebunu komosta age nemite yu ak achek. Ngimite ing'et. Bas, councillors, our village elders,